Wa Mungu ni wakati sahihi. The time of God is so wonderful. God's time is so wonderful. Nataka kukwambia, haijalishi unapita kwenye majira gani. Inawezekana ni ndoa yako imekuwa kama jehanamu ndogo, unarudi saa 7 za usiku na saa 11 unaamka ili wahi, ili usisikie sauti ya mke wako, maana unaposikia sauti ya mke wako unasikia kama makelele. Na hivyo Bible inavyosema, mwanamke mwenye makelele ni heri kukaa kwenye nyumba kuona nini mwadari kuliko kukaa kwenye nyumba ya mwanamke mwenye makelele. Ukikumbuka yale makelele ya mkeo, unarudi saa 8, unakaa kwenye viti virefu ili uje usijisaulishe makelele ya mkeo. Nataka kukwambia viti virefu sio solution ya wewe kuwa salama. Nataka kukwambia wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Leo anapiga kelele, ukimruhusu mmiliki wa wakati Yesu Kristo wa Nazareti achukue charge, atake charge, aingilie kwenye hiyo ndoa, atamfanya mwanamke huyo ambaye unamwita mkeo atakuwa na busara, maana Biblia inayosoma anasema mwanamke mwenye busara huijenga nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe, lakini mwanamke mpumbavu huibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe.
Amen.
Today I want to say something very wonderful to each and everyone. Leo nataka kusema jambo moja ambalo ni nzuri kwa mmoja wetu. Majira yanabeba baraka za watu, majira yanabeba laana za watu, majira yanabeba afya za watu, majira yanabeba magonjwa ya watu, majira yanabeba umaskini wa watu, majira yanabeba utajiri wa watu, majira yanabeba kibali cha watu, majira yanabeba mamlaka za watu, majira yanabeba vyeo vya watu. Nataka kukuuliza swali, je, kwenye majira yako huwa unatembeaje? Unapokutana na hali ngumu kwenye majira yako unajipangaje? Nami nataka kukufundisha leo, na kufundisha kwa habari ya wakati, na wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Tumejifunza mtumishi wa Mungu aliandika kitabu cha Mithali, yaani Suleiman, akasema kila jambo na majira yake na kila wakati chini ya jua, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke ni lazima afe. Every human being who is delivered by woman is supposed to die. One day you will die. Kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke ni lazima afe. Hii hata ukijisaulishaga.